Kitagawika kwa misikiti yote ili viendelee kusaidia shughuli hizo. Kwa hiyo viongozi wa TAQWA, imamu hayupo, kama mna registered ya wale watu waliokuwa ni wadau wa kuchangia,
Waalaikum salam.
hakikisheni mnawaalika kwa ajili ya kikao cha siku ya Jumapili. Kadhalika Istiqama, hakikisheni mnawaalika wale wadau wenye kuchangia maendeleo ili siku ya Jumapili tukusanyike pamoja, waweze kupewa taarifa ya fedha waliochangia imefanya kazi ipi katika dini. Na hii hiyo ni changamoto na hamasa ya kuwafanya waendelee tena zaidi na zaidi. Na ni vizuri mualike kama nilivyosema, watu wajiandae, ikiwezekana kila mmoja ajitahidi nidhamu ya kula sule ibadilike kwenye familia, angalau wao wamekuja wamekula mapema, ili baada ya dhuhuri shughuli zinafanya nini, zinaendelea. Maana tukisema tuitane baada ya asiri kwa mpango huu, na tuna mchanganyiko wa kina mama wengine kutoka maeneo ya mbali, ni vizuri muwahamasishe ujio wao uwe ni wa salatu dhuhuri. Tunamaliza swali salatu dhuhuri, tunakaa tunaendelea na kupewa ripoti hizi kwa ujumla. Na hili tutalikumbusha katika mzunguko wa kesho kwa viongozi watakaoshiriki, ili tuweze kuwaambia umuhimu wa jambo hili. Na siku ya Ijumaa tuna misikiti mitatu katika mtaa wetu inaswaliwa Ijumaa. Tutaomba tumie fursa za Ijumaa hizo kuhakikisha taarifa zinafika kwa waumini waweze kuja kushuhudia kazi iliyofanywa na viongozi kwa niaba yao kupitia michango waliotoa. Ndugu zangu, kama kuna mchango wa ziada kwenu tutoe. Na
Tunakutana kwenye msikiti mkuu wa Mufti Simba Shabani au tunakutana wapi?
ndio huko tulizungumza, tutakutana pale, na kwa kuwa hamkuwepo basi fahamuni kwamba tunakutana pale. Kwa hiyo alikeni watu kuja pale
Jumapili.
siku ya Jumapili, watu waje wamekula kabisa au wanuie somo. Tunaswali wote adhuhuri, tukimaliza adhuhuri shughuli zinaendelea mpaka hapo tutapomalizia. Mwingine? Naam.
Labda Shehe, mimi kwa ushauri wasialikwe tu wale waliokuwa wanachangia, wale waalikwe, ila tupate na wengine hata ambao hawajachangia, ili wakija wakiona kile kitu wanaweza wakapata hamasa zaidi. Wale tutawashukuru kwa kuchangia, wale wengine tutawakaribisha ili na wao waendelee utaratibu.
Hiyo ni sawa, hiyo ni B sasa, lakini tuseme kwanza kwa hapa kwanza umuhimu wale ambao wanajua walichokifanya. Tusighafilike na hilo. Yaani hawa wadau wapate taarifa rasmi na hawa wengine waje kupitia matangazo ya nini ya siku za Ijumaa. Maana tukisema tutumie matangazo ya Ijumaa ndio waje, wengine watakuwa hawana labda taarifa, wajisikie yamefanyika, watajisikia unyonge. Kwa hiyo nipitie fursa hii ya kikao hichi kuwaomba viongozi, nafikiri mnawafahamu waliokuwa wadau wa shughuli hii. Kama jinsi mnavyowafahamu, basi hakikisheni mnawapa umuhimu wa kuwaandaa mapema ili siku ile wafike mapema. Tunakuja hoja juu ya hili tuliloliona. Haya mengine nilikuwa naongezea kama kukumbusha tu. Na
Salamu alaikum. Mimi mwenyekiti, nafikiri swala langu si kubwa sana, isipokuwa tu kuwapongeza kabisa msikiti wa Taqwa. Kwanza kwa taarifa walioitoa
Msikiti gani?
msikiti Istiqama, taarifa walizozitoa kwa kweli hazina mashaka, zimewekwa wazi, na tunataka misikiti ingine iige hivi kusudi Waumini wapate imani kwamba kazi fedha wanazozitoa hazina mushkeli wowote.
Istiqama.
Mwenyekiti, hongera sana. Imamu na mwenyekiti, hongera sana.
Tunashukuru Mzee Haji, tunashukuru Mzee Haji, na tunaomba kwamba kwa mawazo yangu au msimamo wa kwetu hapa, hizi harakati tungeomba.